Kimbieni!
Salome mwenzako, naona maisha yananipeleka vibaya. Naona nikirudi kwa Bashir.
Haya, Bashir atakubali kweli? Ulifanya vibaya kijana watu. Nilikwambia utakuwa ukijutia matendo yako.
Nitaenda kumwomba msamaha. Naamini bado nipo na nafasi ndani ya moyo wake.
Sio mbaya kujaribu. Hata hivyo, Sebe hakuna mwanamke kumwamini. Yule ni shetani tu wa kawaida.
Wanaume wengi ni mashetani, ila huyu Sebe ni subiani kabisa.
Halo. Hata hivyo, Bashir is the best man for you.
Nimegundua hilo sasa. Sitolaza damu wala haki.
Sawa, tusiwe tuanze, ila kisha tutamkanyagia.
Sawa, twende.
Faizi, ni wewe?
Dada, nimepona chupuchupu katika tundu la sindano dada.
Heri wewe, yalionikuta mimi bado hata sijaamini. Nimemwacha kaka yangu Sobi katika hali mbaya sana haki.
It has to be serious or terrible mistake. Kijiji kimeharibika Zari.
Yaani wakikuuma unageuka unakuwa sijui jidude gani haki.
They look like zombies. Sijui what happened to them.
Oh. Tuondoke hapa please, mimi naogopa.
Mimi nitawasaidia mimi. Mimi nitawasaidia mimi. Acha mtoto.
Twende, twende.
Tafadhali baby, siwezi kwenda zaidi hapa. Siwezi.
Baby. Bado kidogo tu tufike kijiji jirani. Jikaze.
Tupumzike kiasi kisha tutaenda.
Farida mpenzi. Tazame. Hebu tazame. Unaweza sawa? Uko na mimi, niamini. Sawa? Niamini.
Umemwona zombi?
Wacha upuzi Mbaruku, polisi utaenda upende usipende.
Nakwambia amemuua zombi. Mwapinda.
Lazima uende polisi na ukalipia makosa yako. Haujaponea Mbaruku.
Mkweli jamani. Mimi siwafai tena.
Wasema nini?
Nimekwambia ameumwa na zombi. Na anaweza badilika wakati wote kuanzia sasa huyo.
Hapana Mwapinda. Haiwezekani Mwapinda. Haiwezekani Mwapinda. Haiwezekani.
Shem. Ni kweli. Hivi vita ni vigumu. Nendeni mkatafute suluhisho na si polisi.
Haiwezekani Mwapinda.
La sivyo tutakwisha. Shem, nendeni mkatafute suluhisho.
Tumetoka mbali.
Hapana.
Twende dada.
Tumetoka mbali.
Dada, twende.
Shem.
Hapana.
Nendeni, mimi siwafai tena.
Twende dada.
Na imani unaweza.
Nendeni mkatafute suluhisho.
Kwani unaenda wapi wewe?
Mimi naenda kwa wenzangu. Kwa heri, tutaonana.
Hapana.
Ajitolea, twende.
Hapana.
Hapana.
Jamaa, mimi niende sawa nyinyi.
Nendeni mkatafute suluhisho.
Mimi naenda.
Acha yule bwana.
Nendeni mkatafute suluhisho. Zombie! Johnny!
Mtoto. Fanya nini hapo? Ah? Nakuuliza fanya nini hapo? Hauna adabu. Wewe ni mwizi?
Hapana dada, mimi sio mwizi. Nina njaa sana dada yangu. Nina wiki sasa sijakula. Alafu niko juu juu.
Waishi wapi? Wazazi wako wako wapi? Kwa nini usomi? Ama kuna nini?
Inakaa huko gizani dada. Nilikuja kwa bibi yangu kumsalimia kutoka kwetu nyumbani. Mtu asiyejulikana kamuuma na kumuua.
Unayosema ni kweli?
Ndio, kuna watu wa kutisha. Hakutembeleki kabisa. Mwanzo na kuona jasiri kwa nje.
Sawa, nimekuelewa. Twende kwetu kale, sio mbali na hapa.
Oh, jamaa. Wewe nkina nani wale? Eh? Watu wa wapi wale? Alafu si Riziki yule jamaa. Si Riziki yule. Sasa yule Riziki. Unajua vile wale itakuwa kwa sababu siku nyingi unajua hajafika huko wale. Kwa hiyo ndio hawajui hichi kijiji chetu cha Zafo kwa aina gani. Bana, wacha mimi nende nikaangalie. Wacha nende nikachukue.
Naona nataka kufa. Nenda ka.
Oya. Kufa siku moja na kuzikwa pia siku moja na kuzaliwa siku moja.
Wala kunjaribu Mungu ndugu yangu. Utaambua picha huku.
Jamani, kwa kweli dada. Kwa kweli dada. Basi
Riziki.
Basi.
Acha kutupa majaribu.
Bashiri kama uko
Sawa basi, ngoja. Sawa, nakusikia. Sawa, nakusikia. Wacha nenda.
Jikaze dada, jikaze. Hii ndio Zafo. Basi first village kuwa na mazombi ndugu yangu.
Kwani nyinyi wenyewe ilikuwa mwende wapi huku jamani?
Eh,
Ilikuwa mmetulia kwenu vizuri jamani. Zafo inchafuka hii.
Mimi nakwambia miaka ijayo watu watakuwa wakija kujisomea na kujifunza kuhusu Zafo na madhara yake.
Kweli jamani. Leo mimi sasa jamani ninachoka.
Bashiri. Bashiri. Nilikuwa nimekupata wewe. Naomba unisamehe, nimegundua makosa yangu. Bashiri, please.
Bwana wewe achana na mimi.
Bashiri. Bashiri, nisamehe.
Yaani jamani, katikati ya vita bomba na ice cream. Eh? Mahaba vitani. Naona huruma sana. Haya, kila la heri.
Baruku. Okay. Sawa basi. Nakusamehe, nakusamehe. Nakusamehe mama.
Na wewe usidhani kuwa nimesahau. Umenipotezea mpenzi wangu, baba yangu na hata pia kaka yangu.
Nisikilize dada. Hapa tuangalie tatizo, tuangalie suluhisho.
Hata kama
Kina nani hao basi?
Kuna nini dada?
Acha kupindisha pindisha mambo. Niambie hao ulioona kina nani wanaokula watu? Kumbe unaenda kuna watoto. Sasa hii sehemu ni hatari sana.
Hatari? Una maana gani dada? Mbona nali iko salama tu?
Huwezi kuelewa chochote. Ila madam upo utaelewa.
Tunapoteza muda. Tuko sehemu nyeupe, wanaweza tokea wakati wowote.
Si unajua mimi namtafuta dada yangu na mtoto wangu wana wiki sasa. Mama, unapoteza muda na kuhatarisha maisha ya mtoto wako. Kuna mazombo na kula watu.
Hadithi sema hivyo naogopa.
Usiogope. Sisi tuko hapa. Huwezi kuliwa na mtu yote.
Wallahi tena ni mama. Wamemla kijana tu mbele ya macho yangu. Kijana mdogo sana.
Tukiendelea kukaa hapa na kuelezana iliyopita, tutashindwa hata kukaa hapa.
Halafu huyo anteni mnagomesha sana.
Magoma kanyoka we, tatewe gwira magoma kanyoka we, tatewe gwira magoma kanyoka we, tatewe gwira magoma kanyoka, tatewe gwira magoma kanyoka we, tatewe gwira magoma kanyoka we. Karibu sana kijana, karibu sana. Karibu sana kijana.
Tawile baba.
Jisikie uko nyumbani kijana.
Tawile baba.
Eleza shida yako kijana.
Tawile babu. Nimekuja babu. Nataka kujua sasa shida kubwa ni nani?
Sogope kijana.
Naam.
Kijana.
Naam mganga.
Katika kijiji chenu kijana, kuna kijana mgeni ndiye kaleta shida hizi.
Kijana mgeni?
Ndio. Na shida hizi kijana hazitibiki kienyeji.
Mganga, nimekuja. Utanisaidiaje sasa mganga?
Yeah. Tulia kijana. Rongondo. Salimu mwana wa baba, bahati yangu mbaya. Ngekana na baba gana na gara ngendewa. Mambo mpore pore, bahati yangu mbaya. Kijana, nitakupa dawa kijana, na iwe hayo mazombi kijana, hiyo hayakuoni, ila sharti ni moja tu kijana.
Naam babu. Sharti gani mganga?
Kijana, hakikisha pindi unapotembea haongei wala ugusani na mwanamke yote kijana.
Naam. Sawa mganga.
Rongondo, silimu mwana wa baba, bahati yangu mbaya. Ngekana na baba karana gara ngenderwa. Mambo mpore pore, bahati yangu mbaya. Rongondo, silimu mwana wa baba, bahati yangu mbaya. Ngekana na baba garana gara ngenderwa. Mambo mpore pore, bahati yangu mbaya. Kijana, nakupa dawa hii. Hakikisha umepata masharti niliyokuambia kijana, la sivyo utarudi hapa ukilegea na mguu mmoja kijana.
Nashukuru. Nashukuru. Nashukuru mganga.
Sawa kijana, unaweza kwenda kijana.
Kaka, nini mbaya kaka? Mbona madamu kidogo kaka? Nini mbaya kaka? Mwapinda, umeumwa na mbwa mwitu ama nini?
Kaka, najua wewe hapa. Please, naomba urudi ulikotoka.
Kaka nini kaka? Usiwe na wasiwasi na mimi. Simama wewe twende hospitali kaka.
Hapana.
Mama kaka.
Hapana. Kaka, nakuhurumia sana kaka. Nakuhurumia, wajitafutia matatizo kaka. Kuna watu wanakula watu hapa kijijini kwetu.
Nini?
Kuna watu wanakula watu hapa. Rudi ulikotoka.
Kaka, mimi sitakusikia hiyo.
Utakumbuka Mwapinda nilichokwambia.
Kaka, mimi sitakusikia. Simama twende kaka.
Hapana.
Kaka, usiwe na mimi twende kaka.
Siwezi tena.
Kwa nini kaka?
Siwezi tena kwenda.
Mama.
Simama twende. Simama basi twende, simama. Simama kaka, simama. Mimi kakako, twende.
Jamani, mimi naweza kupata suluhisho hili tatizo endapo nitajua chanzo kinachosababisha haya maradhi.
Uko na vipimo, uko na microscope, eh? Uko na mobile lab. Hebu acha kutuzengua bwana, eh? Pia sisi tumesoma. Haya, utatoa wapi vipimo ndipo ufanye majaribu?
Oye jamaa, mbona mimi sielewi? Mimi sielewi kabisa. Mimi nachojua mimi ni traffic rules na kunyonga usukani basi.
Mimi ndo sielewi mwasema nini. Najua na gizani tu. Yaani sielewi chochote.
Mimi nipo tu, ahera sipo, ardhini natafutwa.
Ukosefu wa kusoma ndio mbaya. Maana mabinti kama nyinyi mnatakiwa wewe mmesoma, na ingelikuwa Zafu yetu umepiga hatua kimaendeleo.
Wewe umesoma umepata nini? Na kuona upo kama wenzako.
Nipo kweli, sijakataa, lakini wapumbavu kama nyinyi hamwezi kunipiga changa la macho.
Jamaa, sasa nyinyi mgombana nini? Eh? Mgombana mambo ambayo yaani nyinyi hapa mgombana ice cream hapa sasa hivi. Eh? Mimi bana, sikizeni bana. Nyinyi mwasahau, kuweni serious. Mwamjui kama hapa tuna janga tena, janga la mazombi.
Sikizeni. Mimi niko na wazo. Sawa? Mimi nikiweza kupata ile laptop yangu kule nyumbani, eh? Pamoja na ile bag yangu, basi tatizo litakuwa limeisha kabisa. Tutapata kila kitu. Lakini shida iko hapa, tulifikiaje?
Sasa itawezekanaje mimi?
Koma wewe.
Ndugu zangu, mimi naona tuje tena mazombi aje kwa wingi hivi. Yakishikija hivi, mimi na Bashiri tunaingia na hii. Alafu Sofia na wenzako mjiogeleze muende na hii. Tukutane kule mbele.
Sawa.
Sawa?
Mimi nitahesabu 1 mpaka 3. Nadhani mwanaelewa vizuri. Nikisema go, tunaenda.
Zombie! Zombie!
1, 2, 3,
Zombie! Zombie! Zombie!
Bro, bila shaka wewe utoki Zafu wewe. Unatokea wapi wewe?
Natokea kijiji cha Zarag. Nilikuwa nimetoka kwa mjomba.
Mjomba?
Ndio.
Hapa Zafu?
Ndio.
My friend, I really pity you, my friend. Your parents made a very big mistake.
Not a big mistake, but a terrible mistake. Kuingia Zafu kwa sasa ni rahisi, ila kutoka ni kasheshe. Ni sana ngamia kutoka kwenye tundu ya sindano.
Waniogofya ndugu. Huko nilikotoka, kijana mmoja ameniambia nirudi nilikotoka. Tena ikawa anataka kunila. Na nyinyi nanyi
Hakukudanganya huyo. Maana hapa Zafu, pamechafuka. Sasa wewe tuonyeshe ile njia kutokea. Ile ambayo kuja nao tuonyeshe tu tuende nao sisi.
Kweli. Tuonyeshe njia kutokea hapa.
Wewe, huku siko si Zafu huku wewe.
Twende na huku. Hapa. Twende.
Bwana, mwili wangu uwe msafi. Bwana, ununyunyuzie maji Bwana. Msambie watu kama nimeanguka, sawa? Kwani nyumbani mbali kivipi? Kwani sifiki?
Kijana, Sehemu hii hatari sana.
nini? Hatari kivipi?
Watu wanakimbia wanatembea namna hii.
Ndio, kwani kuna nini?
Wewe mwana Zaragi wewe?
Ndio, natokea Zaragi.
Pole pole. Na huko unatafuta nini?
Nimekuja nunua chang'aa.
Nakuonea huruma kijana.
Nikununulie chang'aa.
Bwana Idi, tuonyeshe bana njia ambayo tutaweza kujikomboa tule kijiji cha pili bana, tuchoka, this is too much bana.
Hapa tulipofikia lazima tuchore ramani bwana. Sasa waiona hii? Hii ndio njia rahisi ya kutoka kijiji cha Zarag.
Hiyo?
Hii ndio njia rahisi bwana ya kutokea kijiji cha Zarag.
Watakuja simu kubwa kutoboa.
Ah, penye hapa na njia bana.
Mimi naamini nitafika home salama.
Kweli bana. Lakini hapa hapana shida hapa.
Sobi. Idi.
Balozi. Mzima wewe? Uko salama kumbe?
Ndio Sobi. Lakini mitihani tunaopitia ni Mungu tu.
Balozi. Zafu yetu imechafuka kweli yani. Oh, nini? Zafu imechafuka ikaliki hiyo.
Sasa tufanye nini?
Siangalie tatizo, angalia suluhu.
Hapa kuna suluhisho lingine hapa. Suluhisho lile lile tulilopanga. Tujing'ang'aneni, tujikomboe tuende kijiji cha pili. Oh, tufikiri tufanyaje hapa kijiji?
Sobi. Kijiji cha pili tena? Zofi yetu tunamwachia nani? Uzalendo wetu uko wapi?
Balozi, uzalendo bila upendo na amani ni kazi bure. Ni sawa sana kujitolea sadaka hapa.
Bwana balozi, edo ushirikiane na sisi tutoke katika janga hili, ama ubaki hapo wewe chakula cha mazombi.
Kuna chaguo jingine. Pengine ndio hatima yetu.
Ni sawa. Mkata wengi ni uchai. Twende.
Twende Huku.
huku. Huku.
Twende.
Basi, twende huku.
Oh, tutakaa hapa mpaka saa ngapi?
Niko na wazo. Naona tutoke kijiji cha pili.
Itakuwa sasa hivi mlango nitafuta.
Mama yangu na dada Aisha yuko wapi?
Usiulize sana, ukiuliza sana wale mazombi watakuja kutafuna na wewe. Nyamaza.
Raya, si mazao yako anakutafuta. Pengine nao wamelia. You never know.
Hatima yake ndani.
Mimi naonelea kama alivyosema dada Faizi. Ni hicho kijiji jirani, maana da.
Wazo zuri, ila tufanikiwa kutoka zafu salama.
Tutafanikiwa. Nina imani tutaokoka na janga hili. Mungu atunusuru. Tuondoke basi.
Mbona mnakaa wenzangu? Hali hii si ya kuchoka. Tuko katikati ya jinamizi. Anukani twendeni.
Tupumzike kidogo kisha tulizaliwa siku moja na tutakufa siku moja.
Ngoja tupumzike kiasi. Tutokako ni mbali.
Idi, acha tupumzike kwanza. Haraka ya nini? Kwani kwa upe hapa bana, tutaenda. Ah, sawa.
Sobi twendeni.
Jamani, mbona mwakosa utu? Mtoto mdogo kama huyu pia mmemfunga.
Dada, utajifundisha kushukuru ingawa kidogo.
Huyu mtoto ni zombie.
Ha! Ishakuwa tabu jamani. Mazombi paka watoto.
I'm doubting your level of education. Yaani kama hujajua paka sasa kama haya mazombi yanakuwa paka kwa watoto wadogo.
Bashiri, kwani imekuwaje?
Ah, usiniulize ulize maswali wewe. Usiniulize ulize maswali.
Shem, acha nikuelezee. Hapa umeacha mwanajeshi.
Maana gani?
Yaani tumepambana kufikia paka hapa kuleta hiki kitoto, tufuatilie mpaka kurudi. Tumepambana vya kutosha.
Tukisema ama tukiache?
Ukweli yani mtoto mdogo kulewa ni si kawaida. Mfano naona anaumwa.
Anaumwa vipi yule mtoto, mbona yuko kawaida wewe?
Ndio ungekuwa uniamini, lakini kipigia mimi ndio uone. Sio umeona? Ndicho umeona. Chukua tutasaidia.
Namsifia sana shemu wangu mpaka iwe na haya.
Hongera mpenzi, najivunia kwa na wewe.
Jamani tosha. Kusifiana huko jamani. Hapa tu kuja kusifiana. Tumekuja kwa kazi moja tu iliyotuleta hapa, tufanye majaribu ya huyu mtoto. Mupo.
Kwani inakuuma?
Hata kama yaniuma ndio maana nikasema mapenzi nyumbani tuko kwenye mazombi hapa.
Unajua wewe dada kiherehere. Lieni, shikeni mtoto mlaza. Haraka haraka. Na taratibu, taratibu.
Laza. Laza mtoto.
Shike.
Kuma. Ah, matatizo haya.
Jamani.
Bashir.
Bashir.
Mimi sio mwenzenu tena.
Asalala.
Usiseme hivyo Bashiri. Nini mbaya kwani? Eh?
Ha? Kaka, Mungu saa ngapi?
Mimi
Ha?
Hauwezi kufa kienyeji namna hiyo shemu.
Ah, jamani. Kufa kwa kila mtu. Tutakufa ni sisi sote. Kila mtu na wakati wake.
Kaka. Ndio kweli. Ha?
Mimi kwa sasa naomba nijitenge.
Bashiri, hapana. Hapana, tunachanganyikiwa hivi pepo. Hapana.
Tafadhali. Nakuomba Nakuomba unilindie wanangu.
Bashiri.
Unitunzie wanangu. Tutakutana tena wakati mwingine Mungu atakapopenda.
Kaka.
Hapana.
Kweli. Kweli kaka. Kaka. Pamoja tuonana kaka wakati mwingine. Na wala pwani nondowe. Na wala bahari ni dodo. Na wala jaba kulwako bado dowe. Baba na bawe majide mla watu.
Hapana Bashiri. Tumetoka mbali sana Bashiri.
Sawa kaka.
Hapana Bashiri. Mungu akutangulie kwa kila hatua. Tumetoka mbali Bashiri, si rahisi namna hiyo. Bashiri! Bashiri! Bashiri!
Mpenzi, hivi kweli ndoto zetu zitatimia?
Sijali mpenzi wangu Farida. Siku zote inasemekana mapenzi ya kweli hayafi. Na hili letu naona litadumu milele.
Huyu Idi ameenda kujisaidia masaa yote.
Ah, sijali mpenzi. Mwacha afanye shughuli yake, akimaliza atarudi. Kuwa na subra.
Mimi nakupenda sana Sobi. Na nina ndoto nyingi sana na wewe. Natamani uje kuwa baba wa wanangu.
Sijali mpenzi wangu. Siku zote penye nia pana njia. Na siku zote mimi nitakupenda na utakuwa moyoni mwangu. Na mimi hata nikifa kama leo, hakuna mtu atakupenda kama mimi. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Idi. Idi.
Wameniuma mazombi.
Idi. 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 Idi.
Kaka. Huyu ndo mpenzi wangu Salome. Sikuweza kumfikia. Nimejitahidi sana.
Kaka, sikuweza kuwafikisha kijiji jirani.
Idi, usijali. Huwezi kufa Idi. Uko na mimi, niamini, Idi. Sawa.
Usiseme hivyo shemeji. Huwezi kufa.
Nakufa nikiwa mdogo. Sijatimiza malengo yangu. Mimi na mpenzi wangu Salome.
Usijali Idi. Salamu zitafika kwa Salome. Sawa.
Kaka, una moyo wa adhabu. Usimwache Farida. Nawatakia maisha marefu.
Idi. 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 Idi.
Shemeji hawezi kufa. Shemeji. Ndoto zetu hazikutimia mpenzi. Nisamehe kama niliwahi kukukwaza.
Farida mpenzi wangu. Mimi nimekisha kusamehe kitambo. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Nasikia watu wanakuja. Nataka uniache.
Siwezi kuacha mpenzi wangu. Nitakufa na wewe mpenzi wangu.
Our dream has been shattered. Elewa muda wote nitakuwa zombie.
Kijana.
Farida.
Kijana.
Farida. Farida. Farida.
Wafanyaje?
Farida.
Kijana. Huu si wakati wa kulia bado kupambana.
Ashakufa.
Mpenzi wangu ameniacha.
Ah, tulia kijana. Tulia, huu nimekuambia ni wakati wa kupambana. Tulia.
Farida.
Kwa nini? Na kwa nini?
Farida. Farida. Farida.
We. Shida gani?
Farida.
Kijana njoo. Kijana tuondoke. Tuondoke.
Farida.
Farida. Twende.
Farida. Farida.
Zari, si nilikwambia tutafanikiwa. Hebu angalia, tuko karibu, tunang'ana.
Bado hata sijaamini.
Ah, Mungu mkubwa, twende basi, twende.
Kaka. Kijiji cha Zara kile. Kaka! Kaka! Kaka!
Zaragi.
Tumetoboa!